Tafakari ya neno la Mungu siku ya leo inaletwa kwako na Padri Anthony Chilumba kutoka Jimbo Katoliki la Lindi. Karibu sana wapendwa na familia ya Mungu. Leo tunapoadhimisha sikukuu ya kutukuka kwa msalaba, tunaadhimisha uwakifu wa basilika ya kaburi la Yesu Kristo kule Yerusalemu. Kanisa hilo ni moja ya kati ya madhabahu maarufu sana duniani kwa sababu limejengwa juu ya mahali ambapo Bwana wetu Yesu Kristo alisulubiwa na kuzikwa. Aidha, kati ya sikukuu hii ya utukufu wa msalaba tunaadhimisha umuhimu wa msalaba katika maisha ya Kikristo. Na sasa nikualike tusikilize neno la Mungu linalotujia kutoka kitabu cha Hesabu sura 21. Tunaanzia ile aya 4. Siku ile jangwani watu walinung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapa hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Bwana akatuma nyoka wa moto kati ya watu, akawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya nini? Kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka wa shaba, ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyemuuma aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka wa shaba akaiweka juu ya mti. Hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, aitazamapo ile nyoka ya shaba akaishi. Wanafamilia wenzangu, sisi Wakristo tunautukuza msalaba kwa sababu umebeba wokovu wetu. Ndiye Kristo. Kutukuzwa kwa msalaba kunahusishwa na uvumbuzi wa msalaba halisi aliyosulubiwa Kristo uliofanywa na Mtakatifu Helena, mama wa Mfalme Konstantino. Msalaba tunaotukuza unapata tafsiri mbalimbali. Kwetu sisi msalaba ni nguvu ya Mungu, kama tunavyoweza kusoma kwenye barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo kwa Korinto sura ile ya kwanza aya 18. Kwa sababu neno msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima ya akili zao zenye akili nitazikataa. Barua ya kwanza Mtakatifu Paulo kwa Korinto sura ya kwanza aya 18. Msalaba ni wokovu wetu. Ndio maana tunasema kuwa yatupasa kuona fahari juu ya msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ndani yake mna wokovu, uzima na ufufuo wetu, nasi tumepata kuokolewa na kukombolewa naye. Ukombozi wa binadamu uliletwa na Kristo kwa njia ya msalaba. Bila msalaba ukombozi haukamiliki. Adhabu ya kifo cha msalaba iliyompata Yesu ni ya aibu ambayo haikustahili kwa Israeli isipokuwa kwa watu wa nje. Kutoka wakati wa Musa tunaona msalaba unachukua sura ya uponyaji kwa wale wenye imani. Ujio wa Kristo umetoa maana ya pekee kabisa kwa msalaba. Kutokana na dhambi za ulimwengu zilivyokuwa kubwa, hakukuonekana adhabu nyingine ambayo ingeweza kutosha kulingana nayo. Hivyo Kristo alijishusha kutoka katika nafasi yake kama Mungu na ukubali kufa msalabani kwa ajili yetu sisi binadamu wakosefu. Ni utii wake kwa Baba Na yetu wa mbinguni ulimfanya Yesu afe msalabani, kama Mtume Paulo kwa Wafilipi alivyosema. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Tunasoma barua Mtakatifu Paulo kwa Efeso sura ile ya kwanza aya 8. Wapendwa na familia ya Mungu, kwa namna hiyo sisi Wakristo hatuna budi kuutukuza msalaba wa Kristo, kwa sababu kwa njia yake ndipo tumekombolewa. Kwa sasa wapendwa, tusome Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane sura ya 3 aya 13 hadi 17. Yesu alimwambia Nikodemo, hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani Mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Nyoka wa shaba, ndugu wapendwa, hakuwa na sumu, ingawa alikuwa na sura ya nyoka. Ingawa Yesu alionekana kama mnyang'anyi, alionekana kama mdhambi, hakuwa na dhambi. Nabii Isaya anashuhudia kwa maneno yafuatayo: hapakuwa na hila wala dhambi haikuwepo kinywani mwake. Sura ya 59 aya 9. Kama nyoka wa shaba alivyoinuliwa juu, Yesu aliinuliwa msalabani. Aliyemtazama nyoka alipona. Majeraha ya sumu yalitibiwa. Yesu anatibu majeraha ya dhambi. Ingawa nyoka wa shaba alikuwa nyoka, lakini ni shaba tu. Yesu alikuwa mtu, lakini ni Mungu, ni Mungu mtu. Zipo tofauti kati ya nyoka wa shaba aliyeinuliwa na Yesu aliyeinuliwa. Jukwaa la nyoka aliyeinuliwa na Musa ilikuwa ni jangwa. Jukwaa la Yesu aliyeinuliwa ni dunia nzima. Na Mungu alimuinua juu ya msalaba katika jukwaa la dunia nzima. Jamii yote binadamu inamtazama Yesu msalabani. Tunapoadhimisha kutukuka kwa msalaba, hatuwezi kuiacha kusikia yaliyomo kwenye barua ya Mtume Paulo kwa Wafilipi. Tunasoma hivi: Yesu alikuwa yuna namna ya Mungu, naye akuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, nao mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Tunasoma katika barua hiyo kwa Wafilipi sura ya 2 aya ya 6 hadi ya 11. Utukufu wa Mungu unaonekana katika msalaba wa Kristo, kwa sababu juu ya msalaba ndipo ukombozi wetu umetimia. Kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo ndicho kilichotuweka huru dhidi ya dhambi, shetani na kifo. Msalaba kwa hiyo ni bendera ya ushindi, kwani baada ya kutundikwa msalabani hakubakia hapo hapo tu. Alishinda mauti Alifufuka. Ndiyo maana tunasema hakuna taji la utukufu bila taji ya miiba. Hakuna Dominika ya Pasaka bila Ijumaa Kuu. Ndugu wapendwa, tunaadhimisha utukufu wa msalaba. Kwetu sisi Wakristo, msalaba ndio fahari yetu. Maisha yote ya Mkristo yanatawaliwa na msalaba, tangu kuzaliwa mpaka mauti yake. Kila tunapotaka kusali, tunaanza kujipiga ishara ya msalaba na tunahitimisha kwa sala hiyo hiyo. Ufafanuzi kuhusu kutawaliwa na msalaba ni huu. Unapobatizwa inatumika ishara ya msalaba, na hivyo ukibahatika kupokea sakramenta mbalimbali utazipokea kwa ishara ya msalaba. Na hatimaye baada ya kufa, padri atatumia msalaba kuchora ishara ya msalaba juu ya kaburi lako. Tukumbuke ya kuwa bila msalaba tusingekombolewa. Hivyo tuna wajibu kuheshimu, kuenzi na kuutukuza msalaba wa Kristo. Daima tunaitumia ishara hii ya msalaba. Fikiria, kila tunapotaka kusali lazima tuanze kwa kujiandikia ishara ya msalaba penye paji la uso letu. Pia kabla ya Injili haijatangazwa, iwe na padri au shemasi, tunajiandikia ishara ndogo ya msalaba. Basi tukumbuke, kwa ishara ya msalaba tumekombolewa. Tafakari ya leo imeletwa kwako na Padri Anthony Chilumba kutoka Jimbo Katoliki la Lindi.